Baridi mwanangu.
Nimeona performance kubwa sana leo. Hii energy ambayo umekuja leo ni energy ambayo mlikuwa mmeiandaa kwa ajili ya wakazi wa Ruangwa.
Hii ni energy kubwa kutokana na heshima kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Huwezi kuja kwa Waziri Mkuu afu ukawa mtu ambao umekula vitu line line. Unatakiwa unakula vitu vigumu, ugali, samaki, unakuwa na nguvu nzuri, unafanya performance ambayo ni kawaida, ndio kitu ambacho tunakifanya every day. Yeah.
The vibe ambayo leo nimeiona ni vibe ya kitofauti sana Chege. Nadhani nyimbo zote wameimba wao. Nyie mlikuwa mnafanya tu backup. Unahisi hii kwa nini? Alafu ni nyimbo
Ni muda mrefu nimekuwa nikifanya performance zangu peke yangu takriban miaka 3, lakini naamini kabisa watu walikuwa wamemiss ile brand ya Chege na Temba, kwa hiyo wamekutana nayo, naona vibe limekuwa kubwa zaidi
ni kwa muda mrefu sana mfanyi pamoja.
for a long time. Yeah.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Maisha tu, kila mtu anatafuta huku, anafanya hivi, anafanya vile, basi baadaye tunaamua tunafanya tena pamoja.
Yeah, the combination imekuwa nzuri sana. Mimi ni moja kati ya watu ambao pia nimependa sana na tamani iendelee hivi.
Mungu ni mwema na mawe yanakasirisha kama anavyosema Baisa. Mawe mengine yanakasirisha, hatuyapigi tu ujue. Tukipewa masaa mawili tunapiga mawe yanayokasirisha. Yeah.
Bwana wakazi wa Ruangwa, una nini cha kuambia?
Nawapenda sana. Napapenda Ruangwa, ni mji ambao umenifurahisha kwa sababu ya, unajua msanii unapokuwa unafanya kazi ya mziki, unategemea kukutana na vitu kama ambavyo tumekutana navyo pale. Ukikutana na kitu kama kile unapata hope ya kufanya mziki mzuri kila siku. Kwa hiyo wana Ruangwa nawaweka kwenye ile top 10 yangu ya mikoa ambayo, yes, mikoa unajua kuingia kwenye mkoa ambao ni mkoa kama Sumbawanga, nikikuweka hapo basi wewe ni mtu wa vibe sana. Kwa hiyo hawa watu wa Ruangwa wameingia kwenye ile level ya watu wa Sumbawanga, watu wenye vibe Tanzania.
Huku ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuja?
Hapa ni mara ya kwanza kuja kiukweli kabisa.
Sure. Tangu unaanza muziki.
Yeah man, yeah man. Hapa sijawahi kufika, na mkoa mwingine unaitwa Katavi sijawahi kufika.
The story made.
Yeah.
Tuambie kitu cha tofauti ambacho hatukijui kuhusu Chege.
Top Shata ni mtu ambaye yuko makini sana. Mtu mwenye akili, ni mwenye upeo, mtu mwenye maamuzi ya busara. Huyo ndio Top Shata. Ukimuona kwa jicho la kawaida, watu wengi wananionaga mimi kama mkaksi fulani, lakini mimi ni mtu ambaye nina huruma, napenda wenzangu, napenda marafiki, napenda artist wenzangu, ndo Top Shata huyo. Yeah.
Brother, umezungumzia issue ya busara, nimekumbuka moja kati ya issue ambayo juzi ilikuwa on trending, ni ya kakako kabisa. Juma Nature. Kuna baadhi ya comment alicomment, we don't know kama ilikuwa ni kwa negative au positive na nini, lakini watu wengi walichukulia in negative. Yeah, ulikuja na uliweka ile saa. Do you think kwamba brother alikosea?
No way, nikiongelea hiyo kwa sasa hivi kwenye chombo cha habari nitakuwa sina busara kama ninavyosema mimi ni mtu mwenye busara. Kwa hiyo nilishaiongelea, ishapita, kwa hiyo siwezi kuiongelea tena.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, one of the best performance ambayo tumeishuhudia ilikuwa ni ya Chege na Temba. Let's talk about brother Temba naye tumsikie.
Chege, unaenda tena?
Brother, vipi?
Safi, mambo.
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Bana, hongera kwa show nzuri.
Nashukuru.
The vibe ambayo tumeishuhudia hapa leo Temba ni vibe ambayo tulikuwa tumepania sana kama watu ambao wanaona.
Sisi siku zote unajua huwaga tunakuwa tayari kwa ajili ya mapambano. Ndio maana sisi toka zamani show zetu kama unakumbuka zamani mpaka majukwaa ulikuwa wa mwisho mpaka jukwaa linavunjika. Tukiwepo wawili, akiwepo mmoja, tukiwepo kundi. Kwa hiyo sisi tunategemea, tunaangalia mara nyingi audience inataka nini. Kama hao jamaa unajua walikuwa wako vibe sana. Naamini hao burudani walikuwa wamemiss siku nyingi. Kama sisi kuwa pamoja, kwa sababu siku nyingi hatujafanya pamoja. Kwa hiyo mashabiki walikuwa wako live mno, yani wamefurahi, unaona. Kwa hiyo na sisi inabidi tuoneshe energy, tutumie energy kubwa na wao waweze kufurahi zaidi.
Hiyo ni kitu ambayo hata mimi sikuiona kwa muda mrefu sana, lakini leo for the first time na mimi nimekuwa mmoja kati ya mashuhuda wa historia hii hapa Ruangwa. Kulikuwa na vibe sana wakati mnacheza zile style za TMK, the vibe ilikuwa juu. Ilikuwa juu, ilikuwa juu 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 zaidi. Ni kitu gani labda pengine umekumbuka?
Mimi nimefurahi kukumbushia vitu vyetu vya zamani. Unajua ni miaka mingi, afu hao unajua wengi wanashangilia hapa ni wadogo. Vingi wameviona kwenye TV tu. Umeona. Kwa hiyo unajua kitu chako umefanya siku nyingi miaka 10 na 18, afu unaona watu wanapenda, inakupa matumaini, unakuwa una furaha. Kwa sababu sisi sasa hivi unajua sisi ni wakubwa unajua. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekuwa kama surprise, sikutegemea kama
Lakini hizo generation yenu kabisa hii.
ni kweli kweli. Hii sio, hao ni watoto wetu kabisa.
Sasa inakuwaje? Inakuwaje?
Ni kwamba tulifanya kitu ambacho kinaishi. Tulizungumza miziki ambayo tulikuwa tunazungumza imeweza kuishi kwa sababu ni vitu ambavyo vingi vinatokea kwenye jamii, vinajirudia. Hata kama kilitokea kipindi kile vinajirudia mpaka sasa hivi. Unafahamu kama nilivyoimba ile CD Mnyamwezi, yale matukio unayoona yapo yanaendelea yanatokea sasa hivi. Kama unavyoona damu mpaka Moro, kuna watu wanamconvince mtu aende kule wakati hauna kitu. Kwa hiyo ndio kile kitu ambacho wao wanasikiza kinakukaa. Unajua Muziki unakaa sana kwenye akili. Yeah.
Nilikuwa naongea na brother Chege hapo akasema Mungu ni mwema. The return of the combination ya TMK imerudi, tutegemee sasa kuona pamoja kwenye project zijazo na shows zijazo.
Yes, project tushafanya zimeshakuisha. Tunadhani tukimaliza hii tour ya Wasafi Festival tuta release. Kila kitu kiko tayari, video zote 10 na kitu, audio nadhani launching itakuwa kubwa mno nadhani. Tuta make history kwenye Tanzania nadhani. Yeah.
Ongea neno la mwisho kwa wakazi wa Ruangwa, Lindi.
Ruangwa bwana nimewakubali. Wana wote wako live au sio bwana? It's the first time mimi nakuja hapa au sio? Sikutegemea kama nitapata crowd iliyochangamka namna hii. Salute.
Bana, huyu alikuwa ni brother yetu Temba baada ya kumaliza kupiga story na Chege. Leo kuna vitu vingi sana na tutaenda kupiga story ya vitu vingi. Behind the camera iko brother yangu ambaye kila siku anafanya tuna look good, tuna shine, anaitwa Amani the director. Have a nice day.